Okay, Kenyans, mi najua mi ni king wa kiki, nimewachanganyanga sana, nimewapiga vipindi miaka nyingi, lakini aki walai, mi aki, I confess, mimi ya huyu sihusiki. Huyu madha mi amenipiga by surprise. Vile story imetoka, my brother has called me, my big brother Kioko. Akaniambia huyu madha amekuanga akikutafuta for 5 years, hata ashaipiga hata kwa simu yake. My brother akaibrush off. Sasa saa hii ndio mimi nimemwona kwa video for the first time. And oh, hizo comments zenyu, oh, anafanana na watoto wangu, anafanya nini? Okay guys, this is a very it may look like a joke but it's also emotional. Sitaki kuichukulia kama jokes juu I'm like, what if it was true? Let's say mamangu tu kwa tu ako hai mahali, you know? I think that will change my life forever. And that's why I don't want to brush it off. Even though kuna story ya ziada hapo juu, okay, naweza kuwa tu mi kuwa tu Mluya, mi sio Mkamba. Naweza kuwa tu mi kuwa tu Mluya. Naweza kuwa najiforce na Kioko, kumbe mi nafaa kuitwa Wetangula ama natembea mahali. It's just, but again I ask myself, I attended my mom's burial. I was a child, yes, around 7 years old, but I witnessed that grave. So I'm just, should I pursue a DNA? Is it even possible? Guys, aki mi yenyewe sijui. It's because yani me, if my mom was alive, man, that would have been the best thing in my life, you know. I don't know what I should do. I have no contacts of this woman. How will I get her? Someone help me. But guys, okay, mi na jokes nyingi, but this one, this is it.